Naam, ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye michezo vya Online TV. Nikukumbushe kama bado huja subscribe, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, tuna taarifa kutoka pale Msimbazi ambapo tunafahamu Simba kwa sasa wako South, yani Afrika ya Kusini, kwa ajili ya kambi kujiandaa na michuano ya mabingwa Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambayo itaanza kutimua vumbi miezi michache ijayo. Sasa taarifa ambazo tunazo ni kwamba wakati timu hiyo ikiwa kambini kule, Ajibu na mwenzake Kahata ambao wamejiunga hivi karibuni na Simba aisee wamekiona cha moto. Ni kwamba akiwa Rustenburg Afrika Kusini, kiungo mshambuliaji mpya wa Simba Ibrahim Ajibu na Francis Kahata wameonekana wakipata tabu sana, na hii ni baada ya kocha Mbelgiji Patrick Aussems kutumia saa 2 sawa na dakika 120 kuwakimbiza nyota hao. Hiyo ikiwa ni saa chache tangu timu hiyo itue South na kuweka kambi kwenye moja ya hoteli nyota 5 ya Royal Marag Hotel ya nchini huko, ikijiwinda sana na ligi ya mabingwa ama ikijiandaa na ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara. Ajibu alijiunga na Simba Sport Club akitokea Yanga mara baada ya mkataba wake kumalizika kukamilika au kumalizika wa kuichezea timu hiyo, huku Kahata yeye akijiunga na timu hiyo baada ya mkataba wake pia kumalizika na Gor Mahia ya nchini Kenya. Ibrahim Ajibu atakaa siku 6 tu katika kambi yao ya Afrika Kusini kisha atarejea hapa Tanzania kujiunga na Taifa Stars. Akizungumza na Sport Extra, meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu aliyesema mara baada ya kutua huko juzi Jumatatu, walifanya programu moja ya mazoezi ya jioni kwa kutoa uchovu wa safari, lakini siku iliyofuata walifanya mara mbili asubuhi na jioni. Rweyemamu alisema kuwa programu walioanza nayo ya fitness ni kwa ajili ya kuongeza pumzi na kasi ya ndani ya uwanja, kwanza ya kimbinu ndani ya uwanja kwa lengo la kuweka utimamu wa mwili. Aliongezea na kusema kuwa mazoezi hayo yanahusisha mbio fupi na ndefu, huku wakiruka koni ili kuhakikisha wanarejea katika viwango vyao baada ya kumaliza mapumziko. Pia anasema kila mchezaji anaonekana kufanya mazoezi kwa nguvu huku wakifuata maelekezo kutoka kwa kocha wao, wakiwemo wachezaji wapya waliosajiliwa, alisema Rweyemamu. Lakini timu hiyo ikiwa kambini huko South imepanga kucheza michezo mitatu ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Orlando Pirates ya nchini huko kabla ya kurejea nyumbani kuvaana na Enyimba kwenye siku ya Simba Day. Bwana, hii ni michezo ambayo inakujia kila siku. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kutana on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Niseme sina la ziada, nilikuletea uchambuzi huu ni mimi Ali Mchana. Asante.